Batizwa, karama ya Roho Mtakatifu ni lazima wairithi, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwangu mimi na kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini sasa kila mtu hawezi kuizungumza? Kwa sababu sio wote ambao wameokoka, sio wote ambao wamebatizwa. Unaweza kuokoka ukapewa hiyo lugha ukazungumza, ni neema, lakini ili iweze kudumu ndani yako istawi, ni lazima uokoke, cha kwanza. Cha pili ufanyeje? Ubatizwe. Kwa sababu nakumbuka Yesu wakati anabatizwa ndipo Roho Mtakatifu alishuka akakaa juu yake. Amina. Na ndio mwanzo Mungu kutambulisha Yesu duniani. Kwa hiyo kumbe ubatizo unakufanya wewe ukamilike kuwa mwana wa nani? Wa Mungu, kwa sababu unazika utoto wa zamani, unakuwa mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kupokea hiki kipawa cha kunena kwa lugha, karama ya kunena kwa lugha, ni lazima maisha yako yawe matakatifu. Wakati mwingine unaweza kuwa umekosea, umeokoka lakini umekosea, maisha yako yakawa hayampendezi sana Mungu, lakini kwa sababu dhamira yako ndani imedhamiria kumpendeza Mungu, bado Roho Mtakatifu haondoki ndani yako, isipokuwa maombi ambayo utakuwa unayafanya atakuwa anaugua ndani. Kwa hata katika kunena kwako hautanena kama mtu mwingine, utakuwa unanena kwa kuugua, kwa sababu anataka uwe msafi ndio aweke makao ndani yako. Amina. Amina. Nimesema leo sihubiri, nitafundisha. Kwa hiyo niko taratibu sana. Mimi mwenyewe naona leo niko taratibu. Hapo hapo Matendo kama hatujatoa wapi hasa. Nataka hicho kipengele kifanye kiwe cha mwisho. Twende kwenye kipengele kingine. Je, hii lugha naweza nikitumia kila mahali? Je, naweza nikazungumza kila mahali nikitaka? Kwa sababu kuna watu wengine, kwa mfano unaweza ukashangaa mtu anatembea, ghafla ameanza kunena kwa lugha, ananena kwa lugha. Unaweza ukajiuliza, oh, mbona amechanganyikiwa? Sasa lazima ujiulize, je, hii lugha ni zawadi yangu nimepewa na Mungu. Je, naweza nikitumia kila mahali? Nikuulize swali, unaweza kuomba kila mahali au huwezi? Huwezi kuomba kila mahali. Kwa nini? Ukiwa sokoni huwezi kuomba. Ukiwa sokoni huwezi kuomba. Ukiwa unaoga huwezi kuomba. Ukiwa unapika huwezi kuomba. Kwa sababu hii lugha ni lugha ambayo sio ya mawasiliano kati yako na mwanadamu. Ni lugha ya mawasiliano kati yako na Mungu. Una uwezo, una uhuru wa kuitumia mahali popote unapotaka wewe mwenyewe. Ni swala la viwango. Umeichochea ndani mwako kwa jinsi gani? Una uwezo gani wa kubadilisha kutoka katika hali ya kawaida kuingia rohoni? Kwa hiyo kwa sababu ni lugha ya maombi, ni lugha ya mazungumzo kati yako na Mungu, una uwezo wa kutumia popote pale, mahali popote unapokuwa unataka mwenyewe kuitumia, kwa sababu ni lugha ya mawasiliano. Amina. Sasa imetoka wapi? Tunataka tuzungumze sasa hapa. Harrison, naomba ufungue Matendo ya Mitume 2:4. Wakati anaondoka akamwambia, ninapoondoka sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi ambaye ataambatana nanyi. Amina. Ambaye ataambatana nanyi. Yesu akawakusanya sehemu moja, akawaacha hapo. Kumbuka wanafunzi walikuwa wa makabila tofauti tofauti, walikuwa na lugha zao tofauti tofauti, na kuna watu ambao walikuwa wamewazunguka ambao sio wanafunzi wa Kristo, wa lugha ambazo wale watu wanazungumza. Yesu aliwapa ahadi akamwambia, mtakapoondoka msitoke humu ndani. Aliweka eneo moja, msitoke humu ndani mpaka hiyo nguvu itakaposhuka kwenu, au huyo msaada atakapokuja kwenu. Wale wanafunzi 120 wakabaki hekaluni, ni kwenye eneo kama hili tuseme. Baada ya muda fulani Yesu kuondoka, baada ya muda fulani ukaja uvumi kama nini linasema, kama uvumi wa nini? Wa moto. Kila mmoja akajawa na nguvu, akaanza kunena kwa lugha yake kwa kadri Roho wa Mungu alivyomjalia. Akaanza kunena kwa lugha yake. Kumbuka walikuwa ni watu wa makabila tofauti tofauti. Watu wa nje wakashangaa, hawa walioko ndani kwani wote wa Galilaya? Kwani hawa wote wa makabila moja? Sasa mbona kila mtu anazungumza kwa lugha yetu? Manake kama kulikuwa na Mpare anasikia Mpare anazungumza ndani. Kama kulikuwa na Msambaa anasikia Msambaa anazungumza ndani. Kama kulikuwa na Mkaguru alikuwa anasikia Kaguru akizungumza ndani. Yeyote ambaye alikuwa na kabila lake alikuwa anasikia mtu akizungumza. Sasa najiuliza, kwani huko ndani wote ni wa kabila letu? Mbona mimi naelewa anachozungumza? Kwa sababu hii nguvu iliyokuja iliwavaa, na baada ya kuwavaa kila mmoja akawa na uwezo wa kuzungumza vile ambavyo anajisikia, vile ambavyo Roho Mtakatifu anafanyaje, anamuongoza. Watu wa nje wakashangazwa, inakuja hawa watu ambao sio wa kabila letu wazungumze lugha yetu. Kwa hiyo hii lugha ya Roho Mtakatifu tunatumia katika kuomba ni nguvu ya Mungu mwenyewe ambaye aliamua kuiachilia kupitia Yesu Kristo, kwamba anapoondoka duniani anatuachia msaidizi, anatuachia nguvu, anatuachia mtu ambaye atakuwa pamoja na sisi. Kumbe wakati mwingine hautakuwa karibu na mchungaji wako, utakuwa peke yako na mazingira unayokutana nayo ambayo hauwezi kuyaface, lakini unapokuwa na msaidizi anakutia nguvu, anakufanya unaweza kuendelea mbele, kwa sababu ni nguvu ambayo Yesu aliahidi. Na ndio maana anasema wakapokea nguvu Mpya. Kwa hiyo imetoka wapi hii lugha? Mtu akikuuliza hii lugha imetoka kwa Mungu mwenyewe, ndio maana haisomewi. Sasa mtu atakuuliza hivi, unachokiona unakielewa? Nitakuuliza kitu kimoja, wewe unamuelewa Mungu? Unaelewa njia za Mungu? Unaelewa kabisa? Ukiambia muelezee Mungu mpaka mwisho, unaweza kumuelezea? Huwezi. Kwa huwezi kuelewa kwa sababu ni nguvu ya Mungu, ni lugha ya kimungu. Na ndio maana nikasema ni lugha ya wanadamu, kwa sababu inaweza ikawa wanadamu, mtu mwingine anaweza akaambulia kidogo maneno. Kwa sababu iko hivi, watu wa lugha wanaamini kwamba kila neno unalotamka hata kama halina maana, likichukuliwa lile neno likaunganishwa na maneno mengine, inaweza ikaleta maana hii moja ya lugha fulani. Kwa mfano naweza nikasema tu chuchi. Chuchi mimi sijui maana yake chuchi. Sasa mtu akichukua chu akaunganisha kitu kingine na kitu kingine, unaweza akaona chu akaweka ki inakuwa chuki, si ndivyo? Kwa hiyo chu mimi nasema chuchi haina maana. Lakini ukichukua chu ukaweka ki inakuwa chuki. Tayari wewe chuki si unajua ni nini? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata hii lugha mtu anayozungumza, unaweza ukazungumza kwa mfano ukasema ra boske, unaona hizo lugha. Ukichukua ra ukaonyesha kitu kingine na kitu kingine unapata lugha ya mtu fulani. Na ndio tunasema ni lugha za wanadamu. Sasa kama ni lugha za nini? Za wanadamu. Vile ambavyo huwezi kuvielewa kwa pamoja vikiunganishwa ni lugha za malaika ambazo hata mwanadamu wa kawaida hawezi kuelewa mpaka apewe kutafsiri nani? Na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mkristo yoyote ambaye amempokea Yesu, Mkristo yoyote ambaye amempokea Yesu ni lazima awe na uwezo wa kuzungumza hii lugha, kwa sababu ni lugha ambayo inakuwezesha wewe kuzungumza ukiwa na Mungu, ukiwa katika mazingira ambayo kwa kawaida huwezi. Na nitakupa shuhuda za watu ambao Mungu aliwatumia sana na Mungu aliwatetea.